Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Kutokuwa na imani na serikali, hofu na kukataa kupimwa ni baadhi ya masuala yanayokwamisha juhudi za kukabiliana na virusi vya CORONA nchini Iraq. Madaktari nchini Uingereza kufanyia majaribio maji ya damu kutoka kwa waliopona kama njia moja ya kutibu virusi vya CORONA. Na mafuriko katika ziwa Victoria yasababisha hasara kubwa kwa nyumba na biashara. Tutakueleza yanayojiri katika ziwa hilo la Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Baada ya majuma kukaa ndani kwa familia nyingi, kukaa bila kupata fursa ya kuendelea na maisha kama kawaida, sasa nchi nyingi kote duniani zimeanza kulegeza vikwazo vya kutotoka nje na kurejesha shughuli kama ilivyokuwa awali. Kwanza tutizame takwimu za hivi karibuni. Idadi ya walioambukizwa virusi vya CORONA kote duniani imefikia watu milioni 3.5. Duniani kote pia karibu robo milioni ya watu wamefariki dunia. Barani Afrika, idadi ya waliothibitishwa kuwa na virusi hivyo sasa ni watu 45,000 na waliofariki ni 1,800. Italia ilikuwa nchi ya kwanza duniani kuweka vikwazo vya watu kusalia majumbani. Sasa vikwazo hivyo vinalegezwa na watu wapatao milioni 4.5 wamerejea kwenye sehemu zao za kazi. Bustani zimefunguliwa na watu wanaweza kutembelea jamaa zao kwenye eneo lao. Katika nchi za Ureno, Uhispania, Croatia na Ugiriki, maduka madogo madogo yanafunguliwa tena na baadhi ya shule nchini Ujerumani na Austria zimerejelea masomo. Iraq nayo bado inahangaika na mitikisiko ya kisiasa na kiuchumi, lakini hizo sio changamoto pekee zinazowakabili huku taifa hilo likijaribu kupambana na mlipuko wa virusi vya CORONA. Kutawaliwa na aibu pamoja na unyanyapaa inamaanisha kuwa watu wana hofu ya kukiri kuwa wanaumwa na wanasita kupimwa. Wachache sana wanaiamini serikali na takwimu rasmi zinazotolewa. Pia Zuhra Yunus hapa anaarifu zaidi katika taarifa hiyo.
Iraq ilidhani haina cha kujifunza kutokana na vifo, mara kukaibuka virusi vya CORONA. Katika gari hili la kubeba wagonjwa kuna mwili wa Hasun Rasan mwenye umri wa miaka 72, amekufa kutokana na COVID-19. Wamekuwa wakirejeshwa kutoka kituo kimoja cha ukaguzi hadi kingine. Hofu ya maambukizi imesababisha watu wasimguse. Suala la mazishi linazingatia sana dini hapa, na COVID-19 linabadili utamaduni uliokuwepo kwa karne chungu nzima. Hakuna kumwaga Hasun Rasan. Familia yake imekataliwa haki ya kuosha mwili wa mzee huyu na kumfunika na kitambaa cha kawaida. Kwa walioshika dini hasa, hii ni hatma mbaya zaidi kuliko hata kifo. Badala yake, mazishi yake wameachwa watu wasiowafahamu usiku maeneo ya jangwani. Unyanyapaa dhidi ya ugonjwa huu na karantini ni mkubwa sana hapa. Baadhi ya shughuli zimefungwa Baghdad. Ni Ramadhan, mji uko kimya, lakini si kwamba ni salama. Wachache wanataka kukiri kuambukizwa ugonjwa huo au hata kupimwa. Katika eneo la Al-Furat, wahudumu wa afya wamewasili kwa kishindo. Kuna mtu kapimwa na kukutwa ana virusi vya CORONA. Dr. Jason Al-Hajami anataka eneo lote hilo lifungwe. Anatoa amri kwa nyumba zote zifungwe.
Nataka kujua nani kaambukizwa, wapeleke wote hospitalini.
Baada ya miaka yote ya migogoro na ufisadi, wa Iraq wamejifunza kuiamini familia mwanzo na serikali mwisho. Nyumba ni sehemu ya heshima. Sasa wameingiliwa.
من صار حظر أنا مانع حتى أطفال يطلعون بالشارع.
Tangu shughuli kufungiwa, nimewauzia watoto kutoka nje na mie hata siendi kazini.
Katika hospitali ya Ibn al-Khatib mjini Baghdad, Dr. Salman Hamid hajarejea nyumbani kwa familia yake tangu mwisho wa Februari. Wagonjwa wake wachache tu wamekuja kwa ridhaa zao.
عندي دكتوري عزل.
Hasna mwenye umri wa miaka 72 sasa anaanza kupata nafuu, lakini bado dhaifu.
Anataka kurudi nyumbani. Ana afadhali akilinganisha na mwanzoni, lakini namuona bado hajapona vizuri kiasi cha kumruhusu. Atabaki hapa.
Mzigo alionao madaktari ni mzito, lakini takwimu rasmi za wagonjwa wa COVID Iraq ni ndogo, chini ya vifo 100 kwenye nchi yenye watu milioni 38. Ila ni wachache wanaoamini takwimu hizo. Hatimaye Hasun Rasan amezikwa. Kazikwa kwenye shimo lenye urefu wa mita 5 kwenda chini, mbali na kizazi cha wazee wake na bila watu wake kuwepo makaburini. Kwa miaka mingi Iraq imeshuhudia vifo, lakini kwa virusi vya CORONA imewavunjia heshima kwa namna tofauti. Familia chache zingetaka hatma kama hii. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Naam, madaktari nchini Uingereza wanafanyia kazi mfumo wa matibabu ambao huenda ukatumika dhidi ya virusi vya CORONA. Katika majaribio hayo, wagonjwa watapewa maji ya damu kutoka kwa watu ambao walikuwa na virusi vya CORONA na tayari wamepona. Ni katika maji ya damu ambapo unapata kinga mwili za virusi hivyo. Kinga mwili hizi ni protini zinazotengenezwa na mwili kukabiliana na virusi na kuviangamiza. Hapa taarifa ya Esther Kahumbi.
Hapa ndipo wanaona matumaini. Kioevu hichi chenye rangi ya dhahabu ni maji ya damu. Majaribio yatakuwa yakitafuta kujua iwapo kioevu hichi kinaweza kikawapa wagonjwa ulinzi wa papo hapo kuzuia virusi vya CORONA kushambulia miili yao. Kufikia sasa hatuna matibabu yaliyothibitishwa kwa ugonjwa wa COVID-19. Utafiti huu unalenga kubadili hali. Zahid Sarfaz ni daktari.
Every step we are taking right now, level, hospital level, to find a cure for this disease, which will affect millions of people around the world.
Kila hatua tunachukua sasa katika kiwango cha hospitali au serikali ni ya kutafuta matibabu ya ugonjwa huu ambao umewaathiri watu kote ulimwenguni.
So I feel really privileged and excited that I'm actually playing some role in that.
Kwa hivyo najivunia kuwa nahusika katika hilo.
Wakati Zahid au mtu mwingine yeyote alikuwa anaugua, mwili wake unajenga kinga mwili kukabiliana na virusi. Hizi zinaongezeka kwa muda wa karibu mwezi mmoja na zinapatikana ndani ya maji ya damu. Watu Uingereza wanaendelea kutoa damu kwa sababu hii. Maji ya damu kutoka kwa mtu mmoja yanatosha kutibu mtu mwingine. Jumamosi, watu 6,500 Uingereza walijisajili kutoa maji ya damu. Wengine ambao wana virusi huenda wakapigiwa simu kuulizwa endapo wangetaka kuhusika.
What we are essentially giving is rapid protection against the virus.
Kile tunafanya ni kuwapa ulinzi wa haraka kutokana na virusi. Tunatumai kuwa kwa kuangamiza virusi haraka itawasaidia wagonjwa kupata nafuu kwa haraka pia.
We are hoping that by clearing the virus quickly because of this rapid protection by the antibody, it'll help patients recover quickly.
Ni mapema bado, lakini endapo majaribio haya yatafanikiwa, matumaini ni kuwa kutakuwa na matibabu madhubuti dhidi ya virusi vya CORONA. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya kwa sehemu kubwa tukiangazia janga la CORONA, na mimi ni Wazir Khamsi. Karibu tena. Hii ni BBC kutoka hapa London. Hali Mashariki ya Kati na barani Afrika ni hivi. Nchini Nigeria, maduka na masoko ya wazi katika miji ya Abuja na Lagos yameanza kufunguliwa kwa saa chache, huku serikali ikijaribu kuzuia uharibifu katika taifa linaloongoza kwa uchumi barani Afrika. Hata hivyo, mji wa Lagos ambao unafahamika sana kwa msongamano wa magari kulikuwa na ukimya kiasi, huku wakazi wakiamua kuwa waangalifu na kubakia nyumbani. Amri ya kutotoka nje ilianza majuma 5 yaliyopita. Msimamizi mkuu wa fedha nchini Afrika Kusini ameonya uchumi wa nchi hiyo huenda ukapungua kwa asilimia 12 na zaidi ya theluthi moja ya nguvu kazi ya nchi hiyo huenda ikapoteza ajira kutokana na athari ya ugonjwa wa CORONA. Watu wameruhusiwa kurejea kazini huku vikwazo vikilegezwa. Hata hivyo, ni lazima wakae mbali na mwingine na kuvalia mabarakoa. Teksi zimeanza kufanya kazi huku abiria wakipanga foleni ndefu kuingia magari kwenda makazini.
Misri, Rwanda na Tunisia pia zimelegeza vikwazo vya kutotoka nje vilivyowekwa kutokana na korona. Wakati huo huo, Lebanon inaruhusu migahawa na saluni kuanza kufungua kama hatua ya kulegeza vikwazo hadi mwezi Juni. Iran imeruhusu kufunguliwa tena kwa misikiti na shule katika maeneo ya nchi hiyo ambayo hayajakumbwa sana na ugonjwa huo wa korona. Na nchini Tanzania, Rais John Magufuli ameeleza wasiwasi wake kuhusu uhakika wa matokeo ya vipimo vya COVID-19 kutoka maabara ya kitaifa ya afya ya Tanzania, akisema baadhi ya matokeo ya vipimo hivyo yanaacha maswali mengi yasiyo na majibu. Alikuwa akizungumza mjini Chato hiyo jana. Pamoja na mambo mengine, Rais Magufuli ameonyesha kukerwa na namna baadhi ya vyombo vya habari vinavyoripoti maambukizi ya virusi vya korona.
Ninajua wapo wengine wangependa sana kuzungumza juu ya corona, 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 na naviona kuna vyombo vingine vya habari vyao ni kupiga corona tu, corona, corona, tena vyombo vya nje na huko vinavyotangazia ndio corona imeua watu wengi. Ni lazima mjiulize kwa nini chombo hiki cha habari kinazungumzia corona ya Tanzania, hakizungumzii corona ya nchi yenyewe inayohusika, ambapo thousands wamekufa.
Aidha, wasiwasi wa Rais Magufuli kuhusu suala la upimaji wa maambukizi ya virusi vya korona pia unakuja baada ya kusema kuwa aliviagiza vyombo vyake vya ulinzi na usalama pamoja na wataalamu kufanya uchunguzi katika vipimo vya maabara za taifa na kukuta kuwepo kwa dosari katika eneo hilo pamoja na vifaa vinavyotumika.
Na nikatoa maelekezo kwamba hebu nendeni mkacheki hivi vipimo vikoje, hivyo vifaa vikoje. Na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwamba si kila kitu unachopewa lazima kiwe kizuri. Wanaweza wakatumika watu, vinaweza vikatumika hivyo vifaa, lakini pia inaweza ikawa ni sabotage tu, kwa sababu hii ni vita. Tulichukua sample za mbuzi, tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oili ya gari na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina.
Naam, na sasa moja kwa moja tuungane na mwandishi wetu Sammy Awami ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hizi akiwa jijini Dar es Salaam. Sami, karibu sana. Watanzania wenyewe wanazungumza vipi baada ya Rais Magufuli kusema kuwa kumbe hata mapapai na mbuzi wana virusi?
Naam, Hamsini, kumekuwa na mjadala mkubwa sana hapa Tanzania, maoni mbalimbali, watu wakizungumzia swala hilo la mbuzi na mapapai kukutwa na korona. Nimesikia hata leo mapema mkuu wa mkoa hapa Dar es Salaam anasema kuna baadhi ya watu sasa wanaogopa hata kula mapapai, lakini akawaasa waendelee kunywa supu ya mbuzi kwamba haina shida. Lakini wataalamu wameonya kwamba ni muhimu yasitolewe mahitimisho ya aina yoyote ile kuhusiana na vipimo hivi, kwa sababu vipimo hivi na swala hili ni la kisayansi. Kwa hivyo kama panakuwa na matatizo ya aina moja au nyingine, basi ufumbuzi wake, ufafanuzi wake na hitimisho lake basi lazima liwe la kisayansi. Na wametoa sababu nyingi kwa kweli. Kwa mfano, wanazungumzia kwamba hata nchi zingine za Ulaya na Marekani mwanzoni mwa mwezi wa tatu walizungumzia kukuwa na matatizo kidogo na vifaa ambavyo vinatumika katika kupima. Sasa wao hawakupima mapapai, lakini walisema kwamba kuna na matatizo ya vifaa ambavyo walipopokea. Lakini wataalamu pia wameuliza maswali mengi kwamba kwa mfano, unawezaje kupima kitu kama vile oili ya gari ambayo hata sio kiumbe hai? Lakini wengine wamesema pia kwamba inawezekana aina pia ya vifaa ambavyo vimetumika, au labda vifaa hivi na sampuli hizi zilichafuka wakati wa kupelekwa katika kupimwa. Kwa hivyo kuna sababu nyingi kwa kweli, wataalamu wanasema kwamba ni muhimu basi wakaachwa wataalamu wakachunguza, wakaangalia tatizo liko wapi, kuliko kufikia hitimisho zozote zile za kisiasa au za namna yoyote ile. Wanasisitiza kwamba sayansi lazima iachwe ichukue mkondo wake, lakini kwa sababu tumeambiwa kwamba kuna tume hii ya watu 10 ambayo imeundwa kuchunguza swala hili, basi inawezekana kufikia hiyo tarehe 13 mwezi huu, basi tutapata majibu ya kitaalamu bila shaka kuhusiana na nini hasa kinaendelea katika vipimo hivi.
Naam, asante sana Sammy Awami huyo akiwa Dar es Salaam. Naam.
Asante sana Sammy Awami. Naam, tukiendelea na taarifa hiyo basi ni kwamba hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Tukiangalia katika taarifa hii ni kwamba kuanza kwa janga la virusi vya korona, baadhi ya nchi zimekumbatia suala la uvaaji wa barakoa na utengenezaji wake umeongezeka duniani kote. Lakini kwa sababu ya upungufu, watu wameanza kutengeneza barakoa zao wenyewe nyumbani wakitumia vifaa na rasilimali zao za kila siku. Lakini ni kwa kiasi gani barakoa hizi ni za kutegemewa kuwalinda dhidi ya maambukizi na ni vitu gani hasa vinafaa kutumia kutengeneza? Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Here you are at home, you want to make your own mask based loosely on the design of one of these cloth anti-pollution masks.
Hapa nyumbani, ukitaka kutengeneza barakoa yako ukitegemea mtindo mojawapo wa hizi barakoa za nguo kujikinga uchafuzi wa hali ya hewa, utatumia nini?
What are you going to use? Well, t-shirts, they're all different thicknesses, aren't they?
Fulana zote zina uzito unaotofautiana.
Tea towel or handkerchief, even
Vipi kuhusu taulo ndogo na leso au vitambaa vya mikononi, hata taulo za karatasi?
paper towel. Now, a Beijing team has received so many questions along these lines, they've decided to test these materials properly.
Sasa timu ya BBC mjini Beijing imepokea maswali mengi na kuamua kujaribu vifaa hivi kwa makini. Smart Air ni kampuni ya kijamii yenye uzoefu wa kuzihakiki barakoa kujikinga na uchafuzi wa hali ya hewa. Hapa wanasukuma hewa kwenye bomba na kupima asilimia gani ya vipande vyenye ukubwa sawa na virusi vya korona vinaweza kupenya kwenye vitambaa vya aina mbalimbali. Wamekuta kuwa machekeche yanayochuja kahawa, taulo za jikoni na nailoni vinakwama, lakini vitambaa havikuwezeshi kupumua.
Found as being the best materials are things like paper towel, some fairly light canvas, denim, some jeans, and bed sheets.
Kwa hiyo tulichogundua kuwa vitu bora vya kutumia ni kama taulo za karatasi, baadhi ya canvas nyepesi, vitambaa vizito vya denim na baadhi ya jinzi na mashuka ya kulalia yanafaa.
Actually, bed sheets were really good. We tested
Tumepima uzito wa aina mbalimbali na uzi wa mashuka ya kulalia na yameonyesha kuwa yanafanya kazi vizuri.
different weights of thread counts of bed sheets, and they turned out really well.
Katika nchi nyingi duniani, maeneo ya muda ya utengenezaji wa barakoa duniani yameibuka kwa kasi. Watawa wa Kibudha nchini Thailand wanatumia migolole yao kutengenezea barakoa. Marekani, mganga mkuu alitumia video ya namna ya kutengeneza barakoa akielezea baadhi ya mbinu za kutengeneza. Lakini baadhi ya vitu vinavyotumika kwa kweli havina kinga, kama baadhi ya vifaa hivi. Imekwendaje?
I see you've got a few scarves here.
Tuna baadhi
How did they go?
Scarves, so we have three scarves that we tested, and actually all of them did really badly at filtering out the tiny
tulivyovijaribu hapa. Vyote havikuwa vizuri kabisa. Vimeshindwa kuchuja hata vipande vidogo kabisa.
Kwa hiyo unapataje angalau wazo la kupata kilicho bora zaidi kwa barakoa?
particles. You can hold up your materials to the light and really compare the amount of light going through the material, which should give you an idea of just how well they can filter out.
Unaweza kushikilia vitambaa vyako kwenye mwanga na ukavilinganisha na kiwango cha mwanga kinachopenya kupita kwenye vitambaa au vifaa unavyotumia, kisha itakupa mwelekeo wa jinsi gani vinaweza kuchuja vipande vidogo.
More light, more particles going through it, not less light for it to be more valuable.
Exactly, yeah. So this
Hata hivyo, Paddy Robertson hataki watu wadharau utafiti wao.
it's right. Some of the best materials we found could filter 30, 40.
Vitambaa bora kabisa tulivyoona vinaweza kuchuja asilimia 30 hadi 40.
So that's better than nothing.
Hiyo ni bora zaidi kuliko kutokuwa navyo kabisa, lakini hilo sio suluhisho.
The solution. We can't all be happy going around wearing face masks, touching people, kissing people, coughing.
Hatuwezi wote kufurahia kuvaa barakoa na ghafla kuanza kugusana na watu, kuwabusu watu na kukohoa. Kwa hiyo ni suluhisho la muda, lakini halitoi uhakika wa kinga. Utengenezaji wa barakoa za kitabibu umeongezeka duniani kote. Kwa hiyo upatikanaji wa barakoa zinazotakiwa hatimaye haitakuwa tatizo. Hata hivyo, hata hizi baadhi zinaweza kuwa na kasoro na zisitoe kinga kamili inayotakiwa. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC katika matangazo haya ambayo tunaangazia zaidi janga la korona kote duniani. Hapa ni London na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Wazir Khamsin. Katika miezi ya hivi karibuni, ziwa Victoria limeshuhudia kujaa kwa viwango vya maji hadi ufukweni. Hali hii imesababisha kupungua kwa shughuli za biashara, nyumba kuzama na maisha ya maelfu ya watu kutatizika. Nchini Uganda, Kenya na Tanzania, tatizo hili limesababisha wakazi kuacha majumba yao. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Katika eneo la Budalangi magharibi mwa Kenya, familia kadhaa zimekwama ufukweni mwa ziwa Victoria. Magodoro na vyombo vingine ndiyo taswira ya hapa. Vijiji walivyoishi kwa miongo kadhaa sasa vimesombwa na maji. Hata barabara na madaraja hayajasazwa.
Watu sasa wanalazimika kutumia mashua na wengine kubeba vyombo vyao kwa kichwa ili kuhamia maeneo salama. Daktari Ali Said Matano anaonya kando na kusombwa kwa maji pia kuna hatari kubwa ya kiafya.
Watu wakujua maji itarudi, wakaenda wakajenga karibu na bahari. Wakati maji yalikuwa narudi, wakaenda kujenga karibu na bahari. Area hii watu wako na tabu, mto inasumbua watu, umbu iko hapa mingi, manyoka inatoka ndani ya bahari inaingia ndani ya nyumba za watu. Kiboko hakuna mahali pa kiboko inaweza kutembea. Kiboko pia anavamia watu kwa nyumba.
Katika mji wa Kisumu, maeneo ya kitalii, hoteli na vijiji vinavyotegemea uvuvi pia vimesombwa na maji.
Malaria, bilharzia and other diseases.
Malaria, kichocho na magonjwa mengine yameongezeka kwa sababu ya mfumo mbaya wa maji taka tulionao, na hili limechangiwa na ukweli kuwa tunaishi katika janga la CORONA.
Katika nchi jirani ya Uganda, mafuriko yamekithiri katika ziwa hadi karibu mita 13.4, kiwango kilichorekodiwa mwisho mwaka 1964. Ongezeko hili la maji limesababisha mto Nile pia kuwa na maji mengi kuliko kawaida, hali ambayo imesababisha vipande vya ardhi kumegeka. Mwezi uliopita, sehemu ya ardhi iliyoelea katika kisiwa ilizuia bwawa la kufua umeme huko Jinja na kusababisha uhaba mkubwa wa umeme kwa muda. Mto Nile hutiririka ndani ya ziwa Kyoga, kaskazini mashariki mwa jiji la Kampala. Kwa wakati huu, mto huo umefurika na kusababisha familia kadhaa kupoteza makazi yao.
Maji yameharibu chakula chote kilichokuwa shambani. Hatuna chochote cha kula wala kuwalisha watoto wetu.
Mtazamo wa hali ya hewa katika eneo la pembe ya Afrika umetabiri kuwepo kwa mvua nyingi zaidi kuliko kiwango cha kawaida hadi mwezi Mei. Ziwa Victoria ni rasilimali ya pamoja inayofaidi karibu watu milioni 40 wanaoishi katika nchi tatu, lakini kwa sasa limekuwa ni changamoto inayowakabili kwa pamoja. Beryl Ambani, BBC.
Ili kupata taarifa zetu, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo mbele. Asante.